Bana, mimi naitwa Hassan Musa Muhammad aka Super Nyamwela, wadau wanapenda kuniita hivyo. Ni mmoja wa majaji wa dance 100 miaka 5 mfululizo. Mimi naweza nikasema kwamba leo tumeanza vizuri, japo audition ya kwanza, lakini makundi yameweza kujitokeza vizuri, wameweza kuonyesha uwezo wao na ubunifu wao mzuri, na tumeweza kufanikiwa kuweza kuwachagua makundi matano ambao ni the best kabisa. Kwamba naweza kusema kwamba pia mwaka huu Dance 100 imekuja kivingine, na hata washiriki pia wameweza kuelewa hilo kwamba wamekuja na ubunifu ambao tofauti na miaka yote ambao minne iliweza kupita. Naweza nikasema nawapongeza sana madancers wote kwa kuweza kujua kwamba nini wanatakiwa wakifanye kwa kuweza kupeleka ujumbe katika jamii, na mwisho wa siku kazi hii ya kudensi ni kama kazi nyingine ambayo mtu anashika kalamu anaenda ofisini. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba leo audition imepita vizuri sana, audience imeshangilia vizuri sana, na nawasihi tu kwamba wazidi kuangalia, wakae katika TV zao, katika social media zote waweze kufuatilia kwamba mashindano ya Dance 100 yanaenda vipi, na nafikiri kwamba hata kwa zawadi safari hii kupo East Africa na wadhamini wote ambao kupo Vodacom na Coca-Cola wameweza kuweza kuzidisha kutoka katika milioni 5 mpaka kufika milioni 7, ni nyingi sana kwa kuweza kupata kipaji ambacho cha kuweza kutuwakilisha kama taifa ama nchi ya Tanzania nje na mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nawaambia tu kwamba wiki ijayo Jumamosi kama ya leo waweze kufika Don Bosco Upanga, waweze kuja kuangalia kwamba madancers wetu wamejipanga vipi, kisha tuweze kupata top 5, alafu tuendelee tena na usaili wa mwisho TTC cha Ng'ombe, tuweze kupata robo, tuweze kupata washiriki 15 ambao wataingia katika robo finali, kisha kupata nusu finali 10, baadaye kupata watano ambao tutakuwa tunagombania nafasi tatu za juu. Basi tumtafute mshindi wetu atotuwakilisha katika taifa yetu hii ya Tanzania nje ya mipaka. Mimi nasema kwamba wadau wazidi kuwaunga mkono East Africa na wadhamini wote, kwa sababu show hii ya Dance 100 sasa hivi ishavuka mipaka ya kitaifa na kitaifa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Dance 100 inagomboa vijana, na Dance 100 kwa vijana inatufanya kwamba sisi pia tupate ajira ya kutumia fani zetu au miili yetu ya kudansi, ionekane kwamba na sisi pia katika taifa tunathaminika na tunatoa mchango na tunalipia kodi kwa kupitia viungo vyetu. Asante sana.